Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bunda Isaac Mayela amesema atafuata nyayo za Rais John Pombe Magufuli kwa kuwafichua watu ambao wamekuwa wakitafuna fedha za miradi ya maendeleo bila aibu. Mayela ametoa salamu kwa watu wanaosimamia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF awamu ya tatu wilayani humo kwamba atawachukulia hatua kali za kisheria, kwani fedha zinazotolewa kwa ajili ya kaya masikini zimekuwa haziwafikii walengwa ipasavyo. Mwandishi wetu Ahmed Makongo ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti huyo wa halmashauri ya wilaya ya Bunda ameyasema hayo kwenye kikao cha kwanza cha baraza la madiwani kilichofanyika mjini Bunda muda mfupi baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa halmashauri hiyo. Anasema kuwa baadhi ya watendaji wa halmashauri hiyo wamekuwa wakishirikiana na baadhi ya madiwani kutafuna fedha za miradi ya maendeleo kwa maslahi yao binafsi, ambapo anasisitiza kuwa lazima afuate nyayo za Rais Magufuli kwa kukabiliana na watu hao wanaoiba fedha za halmashauri hiyo.
Na hapa salama wakuu wa idara kwa spichi ya mkuu wa wilaya, mna mashirikiano na baadhi ya madiwani kukwamisha maendeleo kwa kupeana kidogo kidogo, mimi sipewi.
Kuhusu TASAF, anasema kuwa anao ushahidi wa kutosha kwamba watu wanaosimamia zoezi hilo la kugawa fedha kwa kaya maskini wamekuwa wakiwaibia walengwa, kwani mlengwa anastahili kupewa kiasi cha shilingi 50,000 amekuwa akiambulia nusu yake na nyingine kuingia mifukoni mwa watu hao.
TASAF kumekuwa mchezo mbaya, na mchezo mbaya mimi ni ushahidi. Pesa haifiki kwa walengwa, pesa inafika kwa watendaji pamoja na watu wa TASAF.
Awali madiwani hao wameapishwa na hakimu mkazi mwandamizi wa wilaya ya Bunda Mheshimiwa Gadieli Maliki, na kisha ukafanyika uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti na makamu wake pamoja na kuunda kamati za kudumu za halmashauri hiyo. Editi. Pamoja na kuunda kamati za kudumu za halmashauri hiyo. Katika uchaguzi huo, Mheshimiwa Isaac Mahera wa kata ya Neruma kutoka katika jimbo la Mwibara kupitia tiketi ya CCM aliibuka mshindi kwa kupata kura 24 dhidi ya mpinzani wake kutoka katika jimbo la Bunda kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Machati Kinanda aliambulia kura 4, ambapo pia makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo ni Sabato Mafimbo wa CCM aliyemshinda mgombea wa Chadema Alex Paulo. Akizindua baraza hilo, mkuu wa wilaya hiyo Joshua Mirumbe anawataka madiwani na watendaji wote katika halmashauri hiyo kwenda sambamba na kasi ya Rais Magufuli, ikiwa ni pamoja na kubuni vyanzo vipya vya mapato katika halmashauri zao.
Kazi kubwa mlionayo ni ya kusimamia ukusanyaji wa mapato, kusimamia kutoa huduma. Changamoto za mjini hazifanani na changamoto za vijijini.
Halmashauri ya wilaya ya Bunda inayo majimbo mawili ambayo ni Mwibara na jimbo la Bunda. Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Ahmed.